Kapata kazi hata kanisani haji. Hao hao wa kanisani. Kapanda cheo hata hatumuoni tena. Hao hao unaowajua kila maisha yana adui. Na unapojua namna hiyo lazima sasa ukae ujue kwamba hata Mungu adui yake ni shetani, yupo. Malaika adui zao ni pepo. Hata wewe una adui. Sasa mwitikio wa adui, the reaction of your enemy, even nchi inakuwa na adui wake. Anakuwa anatafuta nchi iharibike, iende pabaya. Mimi nasema adui wa Tanzania hautafanikiwa kuiharibu Tanzania kwa jina la Yesu. Anayeamini hapa apige makofi kwa jina la Yesu. Hatafanikiwa. Hakuna mtu aliye mkubwa kuliko Tanzania. Nirudie tena, there is no one who is greater than Tanzania. I am lesser to Tanzania. My denomination is lesser to Tanzania. There is no one who is greater than our country, Tanzania. People will come and go. Politics will come and go. Tanzania and the Tanzanians will stay. And I say again, Tanzania shall prevail, and Tanzania shall stay, and Tanzania shall stand, our greatest country, a country flowing with milk and honey. It will stay. If I annoy you by saying that, it's up to you. This is my business and the business of the kingdom of God. But Tanzania will prevail. Tanzania itasimama. Nchi nzuri hii, nchi ya mlima Kilimanjaro, mlima mrefu kuliko yote Afrika. Nani kama Kilimanjaro? Nchi ya ajabu yenye zina lenye kina kirefu kuliko ziwa lote Tanzania, ziwa Tanganyika. Ni nani kama ziwa Tanganyika? Nchi yenye ziwa kubwa kuliko maziwa yote Afrika, Lake Victoria. Ni nani kama Lake Victoria? Nchi ambayo inatengeneza asilimia 20 ya maji yote safi yenye uwezo wa kunyweka ya dunia iko Tanzania. Ziwa Nyasa, Ziwa Tanganyika, Ziwa Victoria yanatengeneza asilimia 20 ya maji yote ya duniani yaliyo safi yana uwezo wa kunyweka. Nani kama Tanzania? Tanzanite inatoka wapi kama sio Tanzania? Dhahabu inatoka wapi kama sio Tanzania? Alexandrite inatoka wapi kama sio Tanzania? Aquamarine inatoka wapi kama sio Tanzania? Ni nchi ipi ambayo watu wake wanaongea lugha moja wakikutana kwenye familia zao, wengine Kisukuma, wengine Kichaga, wengine Kijaluo, wengine Kizinza, wengine, lakini wakikutana mahali wanasikilizana kwa lugha moja. Kenya hawawezi, Uganda hawawezi. Nani kama Tanzania? Hii ni nchi njema tumepewa na Bwana Mungu, tuilinde, tuitunze na tusikubali mtu yoyote aiharibu au aibomoe. Amen. Ukibomoa Tanzania mimi nakufuata. Yaani nakufuata mchana wa saa 8. Ukiniuliza wewe ni nani, nitakwambia ni mtu aliyewekwa katika zamu yake. Ni mtu aliyewekwa katika zamu. Zamu yangu ikipita kuna wengine watakuja. Unaweza kusema Gwajima mkorofi. Kama unaniona mkorofi, basi kwa taarifa yako, Mungu atakuandalia wakorofi kizazi hadi kizazi. Akitoka mkorofi huyu anakuja mkorofi huyu, akitoka mkorofi huyu anakuja mkorofi huyu, mpaka shetani na wachawi na waganga wa kienyeji na malaika zake wajue kabisa kwamba Tanzania ni ya Bwana. Haleluya! Biblia msaafu wa Kristo unasema hivi, nitakuwa, yani Mungu anasema nitakuwa mkorofi kwa wakorofi, nitakuwa mpole kwa wapole, na nitakuwa mwenye huruma kwa wenye huruma. Ni wewe tu ambaye ukimwona mtu mkorofi eti leo una act polite, eh? Unanielewa eh? Ukimwona mtu korofi na wewe chachamaa. Akikuuliza mbona hivyo, mwambie nimejazwa na Roho Mtakatifu wa ukorofi kama wewe ulivyo mkorofi. Na mauaji yote yanayoendelea sehemu zote za Tanzania ukiwemo utekaji. Mambo mazuri ya kusema ni kwamba wewe hatukujui ni nani, lakini Mungu wetu anakujua ni nani. Tunamwomba Mungu na wewe likupate lile lile unaotaka wenzako liwapate kwa jina la Yesu.